Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha mitazamo yetu ambacho kinakujia kwenye televisheni yako. Mimi naitwa Roger Seko Rafael. Kwanza na kuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye Baraka1 TV upate habari zetu zipya kila wakati ambapo tunapost. Naam, na kuomba upate kufuata mitazamo ya watazamaji wetu ili upate kusikia nini ambayo inaendelea katika Baraka1 TV. Karibu.
Rajabu, habari ya asubuhi, uko mzima? Nashukuru kusikia sauti yako tena. Mi pia niko mzima, nashukuru. Nataka kusema kuhusu reclamation ya Nangaa. Mimi wakati nimemsoma sisikii Kifaransa vizuri, lakini kuna maneno mengi nimesikia. Yeye nimesikia akilalamika, anasema anataka amani. Ni amani gani ili hali wananyanyasa watu kiasi cha unyama? Ni amani gani anaongea hapo? Si ni heri angeongea kuhusu jambo lingine, lakini si amani. Unajua, wakati anaongea kuhusu amani, mimi ananishangaza. Wananyanyasa watu, wanaua watu hivi, wakati wanapochukua vijana kwa nguvu, hiyo ndio amani anataka? Wakati wanaua watu kiolela, wanabaka watu, wanapora manyumba za watu, wanapora vyombo, chakula, kila kitu. Hiyo ndio amani anasema huyu nani mjinga huyu?
Ya mzee Rajabu, habari ya mchana na habari ya jioni, habari ya siku na mchana unaendaje? Basi mzee Rajabu, nilipendelea kujibia kuhusu ujadili wako wa saa 6 kuhusu maneno ya Hippolyte Kanambe. Mzee Rajabu, nataka kukukumbusha, unaona hii mafikiri yote tuko nafikiria yote ni ya kinyume, lakini ne mafikiri ya kawaida na napenda kujibu. Unaona Bill Clinton wakati aliambiaka mzee Laurent Desire Kabila kusema le 20 kabla mimi niondoke na wewe utakuwa ulishaondoka. Sasa vile iko si bakongomani tulifikiria kusema ni kumuondosha madarakani, lakini balikuwa na ngiama, balikuwa baisha panga a partir ya Angola na kumkusudia lufu, na mwisho aliondoka madarakani. Kuondoka madarakani na kifo kikamkuta pale pale saa moya. Hii neno mie nasisitiza mzee Rajabu, Hippolyte Kanambe Kazemberere kabla aondoke madarakani, kila poste strategique aliacha batu yake. Aliacha kwanja, namba ya kwanza ni Batusi na namba ya pili ilikuwa Bakongomani benye barisha uzwa na batu na Kagame na Hippolyte Kanambe Kazemberere. Sasa tushisahau na tushijiperdre. Wakati Bill Clinton alisemaka kusema kabla mimi niondoke ni prete nifanye remise et reprise, wewe utakuwa unaisha fariki, utakuwa unaisha ondoka. Na mliona ni neno ile mimi nagusia. Na kwisha ya ile, na leo hii Hippolyte Kanambe Kazemberere anasema atakia Kinshasa. Kuya kwake Kinshasa, anajua mitego yenye iko juu ya kuua rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Barisha panga ngama iko chini. Ukafuata diskuru yake moya ya Joseph apre kumukondane, alisema hivi: bile muko nafanya muda wako naisha. Sasa ni muda kani wenye alisema inaisha? Muda kani unaisha? Ile neno amkuifungulia macho. Muda wa Tshilombo hauisha kungali miaka mbele. Sasa ni muda kani alisema muda wako unaisha? Kisha na leo arudishie lwa pili anasema niko nakuya Kinshasa mwisho ya hii mwezi. Hii neno niko nasema bakongomani na raisi na bale bote benye banaona kama rais wetu ana mafua, tufungule macho.
Na rais mwenyewe afungule macho, angalie mbele ma ceinture de sécurité yake, na angalie banani biko pembeni yake. Ishikia kufikia vile ilikiaka kufikia ya Laurent Desire Kabila, tulikia kuweka mikono pakichwa na tunatawaliwa na mwenye Rwanda Hippolyte Kanambe Kazemberere. Ile neno ni neno ya kufungulia macho. Ile ko nasema anaisema kisiri. Sasa inabidi bakongomani benye kuwa na hekima na ufafanuzi batafsiri ile neno. President de la République afungule kwa macho na bale ile entourage yake na ceinture de sécurité. Ina kuambia mzee Rajabu, muisemezeye na aishikie, afungule macho. Na kama achifungule macho kusema kwa huyu bwana, mshisabu asema ni race tusi, mwelekeo wake unasimamia tu kumwanga damu na uwaji. Na ujue rais anawindwa mumakudeta aina ngapi? Sasa hii anahakikisha ye mwenyewe kusema no, niko nakuya Kinshasa na anayo iko condamné. Akafika Kinshasa batamkamata. Mufungule macho hii neno niko naimba hapa mzee Rajabu. Muifungulie macho na muipeperushe bakongomani bote baishikie. Na tubo tudécourager babatu benye ye Hippolyte Kanambe Kazemberere aisha charger le mambo kuneva Kinshasa. Tubadécourager à partir ya kupeperusha, tubadécourager.
Jambo jambo bana Baraka TV, habari za kushinda. Tunamshukuru Mungu tena tuko salama. Namaliza kufuata habari na maelezo ya saa 6, saa 9 ndiyo ile watoto ya nchi wanalalamika kwa ajili ya eneo ya Nyangezi. Kiukweli gouvernement yetu isilalie masikio, ijibu mbio mbio kwa haraka kabisa kwa ile mwito wa hawa watoto wa nchi. Pia nasikia anagusia swala la Chiviri. Hata kama bwana mtangazaji nasikia umemshakia, ndiyo ni haki yako kumshakia, kwa kuwa hata Biblia pekee nashuhudia atumainie mwanadamu alainiwe. Lakini huyo baba sijue kama alishakuwa naye na ile virisi, na labda anaweza kuwa iko nayo, nami pia sikatale na siitike, iko na sifa zake, ndiyo maeneo yote ambayo alishatumika, kwa kuwa alitumika sana Kamituga, teritwari ya Mwenga. Kizani ukiuliza watoto wawili watatu wa ile eneo atakwambia sio mtu mbaya zaidi. Ndiyo mtu hawezi pendewa na watu wote, lakini yeye pale nikizani naye iko na sifa zake. Hata kama iko na sifa zake, nami pia siruhusu kama tumutumainia sample hapa. Kwa ajili ya kusemea kama ni mprevaya, ndiyo ni mprevaya na haiko mprevaya. Inawezekana anaweza kuwa anachangia, lakini tunamjua ni mtu wa ninja, ni mtu wa ninja. Sasa watu ya ninja nikizani kule pengine ni Batembo, uye kama ni barongeronge, me wale wote wanaitiwa tu Bamoshi. Nikizani ni hivyo. Asante bwana mtangazaji.
Ni habari mko na mnaizungumzia saa 6 mwisho ya saa 9, saa 9. Neno ile tunaomba msamaha sana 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 kwa viongozi yetu ya FARDC. Hata bakakuwa na lazima masilahi yabo binafsi kwa ile pesa yenye Hippolyte Kanambe Kazemberere iko na balipa, lakini bashikirie kwanja peuple congolais uchungu. Juu leo biko na kudia na kujifaidisha na ile makuta, lakini bajua sema damu ya bale batu iko mkichwa yao. Kwa nini tunasema vile? Juu hivi tuko angalia mabombardement biko na bombarde kule, ndiyo kunaweza kuwa Malogistique ya M23, kunaweza kuwa malogi nini ba militaire ya M23 selo vile biko na viser. Sasa ile fashi biko na bombarde, hakuna banajeshi chini karibu ba FARDC au bazalendo benye biko prêt juu ya kuattaquer na kurécupérer pale, me ndio banaenda kuchoma kule. Sasa aba benye Nyangezi biko na baita juu force yabo kubwa baisha jiconcentrer pale juu ya kuavancer usine, banaweza kuwa kuharibu mbele bale batu biko pale kule kwenye ikuwa usine, batafata hata kesho yake au kesho kutwa batenda bataharibu. Sasa mbona bale biko nagombana na banajua kusema ile mafashi njo Rwanda ni karibu na Rwanda, banatambuka pale banaingia ile mafazi me, mbona banaweza kushindwa kwanza kupréparer tu asema no vile babiko naita banakuwa naita shie bakaaji banakuwa naita mwe bapasha habari njo mulalamike juu bo bajue nini nashindwaka kwanza bale bote biko mule bakuwe na communication nabo juu njo badéfenseur ya pays, bale bazalendo njo badéfenseur ya inchi benye kudéfendre inchi na njo benye biko ku front, bo biko ni mumabiro banaweza kushindwa je kutu bale batu nini kuwa na manamba ya bale batu fashi biko nagombana, banaona kuna kwa résistance, acha tuite dans 30 minutes, 20 minutes, bana bawai pale, banapika pale na bale banapata occasion ya ku avancer. Ile yote biko napenda ni kubapénaliser na kudécourager bazalendo juu wakati batagombana force iko batatumainia, kunaweza kuwa aide kwanja. Aide ni nini? Aide ni nini? Renfort ni nini? Renfort ni nini? Renfort njo ile madrone maSukhoi, njo renfort yenye bale batu biko pale banaweza kuespérer, lakini utakuta banagombana we kama bale banakuwa nguvu, inabidi sasa barudie. Me utashikia kesho banaenda bombarder katikati kule katikati. Mbona huku kwa kwenda kwa na barudisha na kwenda napunguza effectif hapa biko kumbele biko nashindwa kuya kubasecourir bale na mabombardement ya na force aérienne, manake habapende bale batu kubarudisha nyuma juu kule kwenye biko na bombarder mukachikachi, hatuyue ni kweli biko na itupa mu mabases yabo au mu madépôts yabo au mu madéfenses yabo, ubie biko na bitupa tu kubilima. Me aba benye biko mbele huku ile fashi biko na jiaffronter njo fashi yabo kuanza kupika hata journée mujima pour que bale batu baavance barécupérer mingine hata tatu ine tano ibadéstabiliser bale pale batenda ujipositionner tena banaenda banapika. Lakini sa vile baautorité betu biko na chukia ile habari ya kusema kurefouler bale batu abatapata tena ile maresponsabilité ya mabyakuria biko nauzisha, abatapata tena ile maresponsabilité ya ile matroupes iko kule ku front pour que banje kubeba makutabo bafanye nao macommerce biko na njo bile bitu biko nafanya bale bakaona banaona ke bakaanja kubaattaquer ile mafashi biko na attaquer mu avancement ya bale batu ku front bitakuwa nguvu, bataanza kurudia na boko richesse yabo itadiminuer. Ile mambo biko natukosea sana na biko nakosea sana bakongomani. Hii malalamiko yote bale batu bote benye biko Goma, Bukavu na ile mingine yote yenye bale ba rebelles ya M23 banabamba biko nalalamika iko mkichwa yabo. Mungu angeenda kupinire hata vile alienda kupinire wakati wa zamani.
Naam, na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha mitazamo yetu ambacho umekifata. Nite mimi Roger Sekurafani ambaye nilikuwa nanyi, ni kushukuru kwa muda wako. Kwa heri.